Jina naitwa Mama Maria. Hiyo ndio jina Kristo alinipa siku ya kwanza alipoingia katika hii nyumba. Nyumba yangu ilikuwa hapo, na light ndio ilitoka juu na ikashuka chini, na sauti ikatoka katikati ikasema, mimi ni Kristo, nimetumwa na Baba, ninatafuta Mama Maria. Nikamjibu, mimi sijui Mama Maria. Akaniambia ni wewe, ni kiti ilikuwa imejificha na wakati umeadia waweze kujitambulisha. Haukuzaliwa, hauna baba, ulizaliwa na Roho Mtakatifu. Alipomaliza aliita bwana yangu Joseph, naye akamwambia mimi sio Joseph. Na akamwambia wewe ni Joseph, lakini ulipata bahati na haukuitumia kwa ukweli. Ulidanganya Maria, mkaenda kanisani mkafunga ndoa, na wewe ulikuwa umeficha bibi. Mwenzangu alianguka, nikaona anapoamka anakubali. Mungu akamwambia nimewapa punishment kutubu kwa miaka 5, msiende kanisa mkapokea. Tulitubu kwa hiyo miaka. Baada ya miaka 5 Kristo tena alirudi, akanipa vitabu, akanituma nipelekee Father. Nikapelekea Father Rangiri Lwanya. Nilipopeleka Father aliangalia chini hivi na akasoma kwa hiyo vitabu na akatupa siku ya kuja kufanya misa hapa. Alipofanya misa ndio nikaacha kulala kwa mlima. Hiyo mlima nililala kwa miezi 2. Nikuanga pale mwezi inashuka chini, inanionyesha kila kitu. Ikifika asubuhi ananiambia, enda ambia watu Yesu wa Nazareti anapita. Sasa nikiwanga nikisema, wengine wanasema ni mwendazimu, wengine ni majini, wengine Bwana ndiye alinunua majini akamuingiza. Tena Kristo hakuchoka, alinituma tena kwa Father. Father tena akaendelea kufanya misa, nikaanza kupokea. Sasa hiyo jua tunapiga story mchana, mwezi tunaongea jioni. Nyota kubwa inaweza simama hapo, ikiniita inaniambia kuambia watu kutubu. Ikisimama hapa inaongea kutubu. Nyinyi mnaona mvua, mnajua tu mvua imekuja kunyesha. Kuna ile inaanza kunyesha, anakuita, anakwambia Maria, dunia imepotea, watu wanaabudu miungu, wanaabudu madawa, wengine wanapingana hakuna Mungu. Anasema niwaambie yeye ako na watu wanastahili kutubu, tubadilike na tumfuate kwa njia ya ukweli. Na anasema msome Ayubu 2 kuanzia mstari wa 14 hadi 26. Imani bila matendo imekufa. Lazima uonyeshe matendo ndio ufate Mungu kwa njia ya ukweli. Nyewe nilizaliwa Uganda 1975. Mimi ni mtoto wa pili kwa mama, but nilizaliwa Uganda kwa hospitali. Hiyo hospitali inaitwaje Kampala? Mulago. Lakini mama aliniambia kuzaliwa kwangu nilikuwa mzungu, nywele tu ndio ilikuwa black, inaonyesha huyu mtoto ni Mwafrika. Madaktari wakashangaa Mwafrika kuzaa mzungu, wakajazana, wakawa wanaulizana, na mama akasema pia mimi nimeonea hapo. Sasa katika kukua kwangu watu walikuwa wanakuja kuniona kama zawadi. Mama akifika miaka 6 hapo ndio magonjwa ilinishika. Mimi nilikuwa tu mtu wa kulala kila siku kwa magonjwa, ninaumwa na mafupa kila wakati, siwezi toka nje kama baridi iko, mvua ikinyesha ikininyesha naanza kulia. Saa ingine nilikuwa nauliza baba, na mimi nilikosa wapi? Kaniweka pale. Aliponiweka hapa alilia midomo tatu na kaomba Bible. Akafunua Luka 4, akaonyesha mstari wa 18, 19. Na kaniambia Maria, hii somo ndio ilifanya nikauawa. Na mimi nilikuwa nimekuja kusulubiwa mpate wokovu. Na kanipa miaka ya kuishi na nyinyi duniani yenye sistahili kuwaambia, mtastuka tu Maria ameenda. Sasa nguo yenye nilimea mama mabaya alinikataza, hata mtoto wangu asiweke mkono, hata mume wangu, niweke tu mahali iko tu kwa nyumba. Na akaniambia ile siku roho yako itakutuma kutoka nayo nje ndio siku ya mwisho. Utaileta uiweke kwa msalaba hapo. Mwenye atabatika ajue hii kitu ya maana ataichukua.
Wakati ulianza kupata hayo maono, kuna wakati
Mimi nilikuwa Mkatoliki tu, nilikuwa tunaenda kanisani, mtu kawaida, but nilikuwa napenda kusema mwana wa Mungu, na sijui hata watu walikuwa wameniwekea jina hilo.
Naam, ati mwana wa Mungu.
Sikuwa wananiita mtoto wa Mungu kwa maana nilikuwa napenda hiyo kitu na sikuwa najua kama kuna kitu ndani mwa. Sasa alikuwa nalala kwa hiyo mlima yenye nilikuwa nakwambia hapo.
Inaitwa mlima.
Hii ya Nang'oma tu hii.
Aha.
Sasa hapo mlima nilikuanga nikitoka hapa mbio nitasimamia juu, hata sichoki, hata huwezi jua nimefikaje. Tunaongea, watu hata walienda wakanistaki kwa chief, wakaambia yeye akuja ambie bwana wangu anikataze kusumbua watu na makelele usiku. Walipomwambia aliwaambia kama nyinyi mko na nguvu mmwambie pia mimi nimeogopa. But nilikuanga nalala kwa hiyo mlima, mwezi inashuka chini.
Inanionyesha kila kitu. Ikifika asubuhi anakwambia, "Maria, enda ambiako watu Yesu wa Nazareti anapita." Sasa nilikuanga nikiongea hiyo kitu, wanasema mimi ni mwendazimu. Bwana alinua majini akamwekea, wengine wanasema ni misambwa. Hivyo tu kwa miezi 2 nikilala hapo. Na hizo siku nilikuwa nakunywa maji ndio ilikuwa chakula. Sisikii njaa.
Haukuli chakula hicho?
Ah ah, hiyo tu ndio ilikuwa tu chakula. Na nasikia sisikii njaa. Sasa ikifika asubuhi saa ingine ananituma Uganda. Nilikuwa natembeanga tu kama mwendazimu nikitangazia watu neno la Mungu. Lakini naponya mahali akinituma kuna mgonjwa, nikienda tu kwa huyo mgonjwa nakwambia wewe unagonjeka kitu fulani, unakubali nikuponye? Akikubali nachukua hiyo magonjwa, ninaanza mbio. Ninarudi. Nikirudi hapa ananiambia mbio wapi? Kwa mlima. Hivyo tu kila siku.
Sasa ukichukua magonjwa yake na anapona.
Na napona tu saa hiyo. Hapo ndio watu walikuja wakaanza kujua huyu mtu ako na kitu. Akanituma hata kwa hospitali Masafu. Nienda kwa wodi. Nilipoingia kuna mzee alikuwa anaenda kufanya operation kwa matako hapa, alikuwa amemwekea sindani. Nikamuuliza, "Wewe mzee, unataka kutembea?" Akasema ndio. "Nataka upone." Na akaamuka tu akaanza kutembea na sindani kwa mkono, alienda nayo na mimi nikatoka. Daktari hakuniuliza chochote, but ndio nitoke kwa wodi kulikuwa na mtu na dana alikuwa na Roho Mtakatifu. Pia akaanza kuongea kwa ndimi, tukasikilizana pia mimi nikamjibu, nikamuongelesha, ndio nikatoka nikaenda. Tena nikarudi tu hapa. Nilikuwa natembea tu na miguu haiwezi nibeba na sichoki.
Sasa.
Tuma niende na ngoma, ilikuwa Sunday. Tulienda na bwana yangu tukapata wamekaa meeting, wakaanza kuuliza maswali, mimi sikujibu. But yeye aliinua mikono yake akafanya hivi. Zilikuwa siku za Pasaka ya Karema. Na hiyo story ya Karema mtu.